Je, ni kweli Yesu alizaliwa Disemba 25? Karibu sana ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Kweli za Kiroho ili tuone ukweli wa mambo. Watu fulani husema hapana, Yesu hakuzaliwa Disemba 25, ili hali wengine husema ndiyo, ni kweli Yesu alizaliwa Disemba 25. Ukweli wa mambo ni upi? Wacha tuchunguze. Ingawa Biblia inaelezea matukio ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini haitaji wakati hususa ambapo alizaliwa, isipokuwa inataja wakati hususa ambapo alikufa. Kutokana na hili limepelekea maoni mseto watu wanapotafakari wakati sahihi ambapo Yesu alizaliwa. Luka sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 16 huelezea tukio nzima kwa kuzingatia nyakati, mazingira na sababu ya Yesu kuzaliwa. Mfano, inaelezea Yesu alizaliwa na kuhifadhiwa katika holi, yaani zizi la mifugo, na inadai ni sehemu pekee ilikuwa na nafasi kwa sababu nyumba za wageni zilijaa. Pia inasema wachungaji walikuwa nje wakichunga mifugo yao ule usiku wakati Yesu akizaliwa. Hapana shaka kwa nini nafasi pekee ambayo ilipatikana ilikuwa ni holi. Sasa ukakasi unakuja kwenye mfululizo wa miezi ya Kiyahudi na tabia zake inapohusianishwa na mwezi na tarehe ambayo wengi wanafikiri Yesu alizaliwa. Mwezi Disemba kwa kalenda ya Kiyahudi ni mwezi Kislev ambao unachukua nusu ya Novemba na ni Disemba. Na mwezi huu ulikuwa na sifa ya kuwa na mvua nyingi, baridi kali na theluji ilianguka milimani. Mwezi uliofuatia baada ya mwezi Kislev ni Tebeth ambao unachukua nusu ya Januari na Disemba. Mwezi huu ulikuwa na sifa ya kuwa na baridi kali zaidi kuliko ule mwezi wa Kislev. Pia ulikuwa na mvua nyingi zaidi na theluji nyingi zaidi ziliweza kuanguka. Mwezi ambao ulifuata baada ya Tebesi ni ule mwezi wa Shebat ambao ulikuwa unachukua nusu ya mwezi Januari na Februari. Ndio mwezi ambao mvua na baridi na theluji zilianza kupungua, ukifuatiwa na mwezi wa Adari ambao kwa kawaida ulikuwa ukichukua nusu ya mwezi wa Februari na Machi, na pia sehemu ya mwezi wa Veadari ambao mwezi huu uliongezwa mara 7 katika muda wa miaka 19. Na kalenda hiyo inaonyesha kiangazi kiliisha mwezi Tishri ambao pia huitwa Ethanimu, yani nusu ya mwezi wa Septemba na Oktoba. Na mwezi uliofuatia ni mwezi wa Heshvani au wengine huita Buli, ambao kikawaida ulichukua nusu ya mwezi Oktoba na Novemba, ambapo kabla ya kukuta mwezi Kislev ambao ni Disemba. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Buli ndipo ambao mvua nyepesi zilianza kunyesha. Kwa hiyo mlolongo wa tabia ya hali ya hewa za miezi hiyo inafanya tujiulize, je, kweli mtawala wa Wayahudi angewataka Wayahudi wasafiri safari ndefu kwenda kufanya sensa ya watu katika maeneo waliozaliwa wakati wa baridi kali, mvua na theluji? Je, ingewezekana kwa wachungaji kuwa nje na makundi yao ya mifugo katika maeneo ya malisho wakati wa baridi kali na mvua nyingi, tena wakati wa usiku? Je, wanajimu waliokuwa wakichunguza nyota iliyohusianishwa na Yesu kuzaliwa wangeweza kusafiri safari ndefu hivyo katika msimu wa baridi kali, mvua na theluji nyingi? Je, ingewezekana kumlea mtoto mchanga kwenye holi la mifugo kwa siku chache kabla ya kuandikishwa wakati wa baridi kali na mvua nyingi, ili hali tunafahamu hali za mazizi mvua inaponyesha? Kutafakari hoja hizo na zingine zinazozuka kunaonyesha wazi Yesu hakuzaliwa mwezi huo.
Kwa kuwa Biblia haisemi siku wala mwezi ambao Yesu alizaliwa, lakini inaelezea tabia ya mwezi ambao huenda Yesu alizaliwa. Hata hivyo, haina haja kukisia mwezi ambao huenda alizaliwa. Sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ilikujaje kuanzishwa au kuadhimishwa Disemba 25? Acha tuangalie nukuu za vitabu kadhaa vya kihistoria. Kitabu cha Encyclopedia ya McClintock na Strong kinasema Mungu hakuagiza Krismasi iadhimishwe wala mwazimisho huo hautokani na Agano Jipya. Agano Jipya wala chanzo kingine chochote hakitaji siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Kitabu hichi kilichapishwa New York mwaka wa 1871 katika buku la pili ukurasa wa 276 inaelezea kichwa hichi. Kitabu kingine ni Daily Life in the Time of Jesus. Kinaeleza hivi: wakati wa baridi kali makundi ya wanyama hayakutoka nje, na hilo pekee linaweza kuthibitisha kwamba tarehe ya Krismasi ya wakati wa baridi kali haiwezi kuwa sahihi, kwa kuwa Injili husema kwamba wachungaji walikuwa nje. Kitabu hichi pia kilichapishwa New York wakati wa mwaka 1962 na kiliandikwa na Henry Daniel Lopes na kinapatikana nukuu hii inapatikana katika ukurasa wa 228 wa kitabu hicho. Kitabu cha tatu kinachozungumzia pia hili ni Encyclopedia Americana ambacho kinasema hivi: sababu ya kuchagua Disemba 25 kuwa siku ya Krismasi haieleweki waziwazi, lakini inaaminiwa kwamba siku hiyo ilichaguliwa ili ilingane na sherehe za kipagani zilizotukia karibu na wakati ambapo jua huwa mbali zaidi na ikweta, wakati wa baridi kali, siku zinapoanza kurefuka, ili kusherekea kuzaliwa upya kwa jua. Saturnalia ya Kiroma, sikukuu ya Zohali, mungu wa kilimo na ya nguvu mpya za jua, pia iliadhimishwa wakati huo. Na inaonekana kwamba desturi fulani za Krismasi zilianzia kwa mwazimisho huo wa kale wa kipagani. Kitabu hichi kiliweza kuchapishwa mwaka 1977, ni buku la 6 ukurasa wa 666 inatoa habari hii. Na kitabu cha mwisho ambacho tutakizungumzia katika mfululizo huu ni Catholic Encyclopedia. Inakubali hivi: tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo haijulikani. Injili hazitaji siku wala mwezi. Kulingana na nadharia iliyotolewa na H. Usener na inayokubaliwa na wasomi wengi leo, kuzaliwa kwa Kristo kulipewa tarehe ambayo jua linakuwa mbali zaidi na ikweta wakati wa baridi kali, Disemba 25 katika kalenda ya Julius, Januari 6 katika kalenda ya Misri. Kwa sababu siku hiyo jua lilipoanza kurudi kwenye anga za kaskazini, waabudu wa kipagani wa Mithra walisherekea Dies Natalis Solis Invicti, kuzaliwa kwa jua lisiloshindika. Katika Disemba 25 mwaka wa 274, Aurelian alikuwa amemtangaza mungu jua kuwa mdhamini mkuu wa miliki na kumjengea hekalu katika uwanja wa Martius. Krismasi ilianza wakati madhehebu ya jua yalipostawi nchini Roma. Kitabu hichi kiliandikwa mwaka 1967, buku la 3 ukurasa wa 656 unapata nukuu hii. Kwa hiyo ni wazi, ndugu msomaji, hakuna uthibitisho wowote unaothibitisha kwamba ni kweli Yesu alizaliwa Disemba 25 kulingana na masimulizi au makala mbalimbali zinazotegemea Biblia. Je, una swali? Una ukakasi? Waweza kuwa huru kwa kukomenti au kuuliza.